Stand with the Bishop Kepher in this part as he ministers the gospel on Pendo TV, as he ministers the gospel everywhere I want to go. I want to support him with the 50 shillings. I want to support him with the 20 shillings. It will be received with the thanks and blessing shall come back to you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Katika jina la Baba, la Mwana, na Roho Mtakatifu.
Everybody say, everybody say, Amen.
Kila mtu aseme Amen.
Mwaminifu Baba, mwaminifu we, haleluya, mwaminifu, mwaminifu, mwambie kwamba ni mwaminifu, uaminifu wake ni mno. Haleluya, Mwokozi, mwaminifu, wastahili, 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 Mwokozi, wastahili, Mwokozi, wastahili Baba, wastahili Yesu, haleluya, wastahili, Mwokozi, wastahili, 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 Mwokozi, wastahili, wastahili, wastahili Bwana, tunakuinulia mikono yetu. Haleluya, wastahili, unaweza, unaweza mambo yote, haleluya, unaweza Yesu we, tunasema kwamba unaweza. There is nothing impossible before you. Unaweza, mwaminifu, wewe ni mwaminifu katika neno lako, ndio maana tunakuabudu. Nasema kwamba wastahili. Mwaminifu, twakuabudu, twakuabudu, twakuabudu Mwokozi, twakuabudu Mwokozi, twakuabudu Baba, tunakuabudu peke yako. Haleluya, twakuabudu Mwokozi, twakuabudu, twakuabudu Yesu, twakuabudu, twakuabudu Mwokozi, twakuabudu. Just worship God. Just worship God. He is the only God. He is the only Christ. He is the only Savior. We worship you, Jesus, the Son of the living God. The Son of the living God, we worship you. The Lord, we To eternity, my Father.
We worship you.
Everlasting Father, that is your name. Mighty God, that is your name.
You are We just love to
Prince of Peace, that is your name, my God. We worship you alone, my Father. We say that you are able.
We just love to worship you, Lord.
You are able, my Father.
We just love to worship you.
Hakuna Mungu kama wewe.
We worship you,
Umetutoa
Tunakuabudu Mfalme.
Lord.
umetutoa mfalme,
Tunasema ya kwamba wewe ni mwaminifu.
We just love
umetutoa kwa
Uaminifu wako umejulikana.
you,
umetutoa kwa shida.
Oh God, you are so faithful in our life, my God.
you,
Ule
That's why we worship you, my God.
You are highly exalted.
We bless your holy name, my Father.
You are highly lifted up.
We bless your holy name, Jehovah God.
You are exalted, You are
We say that you are loving, you are mighty, my Father.
You are highly exalted.
We worship you, King of Kings.
We exalt you, Lord.
We declare that you are mighty, my God.
We exalt you. We exalt We exalt you, Jesus.
Hakuna Mungu kama wewe.
We love you, Jesus.
Hakuna Bwana kama Mfalme.
We worship you.
We worship you in the beauty of your holiness.
For you are the King of Kings.
We refuse to trust upon ourselves, upon our abilities, my God.
For you are the Lord of Lords. For you are the Lord of Lords.
We put our trust upon you, Jehovah.
For you are the King of Kings. For you are the King of all creation.
We put our trust upon you, Jehovah.
We just love you, Lord.
Lord, we worship you.
You have
We just worship you, Jesus.
Lord, we magnify you.
set us free.
For you are so good.
Oh Jehovah, we
We
For you are
glorify
surrender before you, my
so
your name.
Father.
good.
We never knew we could be what we are today.
For you are so good.
Jesus,
For you are worthy, Lord.
But because of your grace, we are what we are.
the Son of the living
Because
For you are
God.
of your grace, we can
so good to us.
We
We worship
sing.
surrender before you, my
you,
Because of your
God.
Jesus.
grace, we can
For you are lovely,
Just to
worship you. Be
Lord.
worship you, Jesus.
glorified, be glorified,
For you are lovely.
Just to worship you, Jesus.
be glorified, O Lord. Be glorified, Jehovah.
For you are kind. You are so mighty, Jesus.
Lord, you are mighty. Lord, you are wonderful. Ni wewe peke yako.
We worship you, Lord.
You are loving Jesus.
Oh, yes.
You are loving Jesus.
We love you.
There is none
We love
Oh, Rababa
like you, my
We worship you.
Shekayanta, Rama Mama
Mimi
We worship.
Yakayanta Laba, Rikasakayanta.
nipungue, wewe uongezeke. Imba mimi
Mimi nipungue,
nipungue. Hallelujah. Wewe
wewe uongezeke. Nipungue, wewe uongezeke. Mimi nipungue, na wewe
nipungue, wewe uongezeke.
uongezeke. Imba mimi
Nipungue,
nipungue, na wewe
wewe uongezeke.
uongezeke.
Uongezeke
Ongezeke Yesu.
Yesu.
Uongezeke.
Yes. That we may get up your word directly into our spirits to bring us to the next level. We honor your name and thank you, and really know that you are together with us here today. Receive all the glory. In Jesus' name we pray. Amen. Hallelujah. Ni wakati mwingine pia tena ambao tunashukuru Mungu sana kwa wakati huu ambao Mungu ametupatia ili tupate kunena pamoja na sisi, anene pamoja na sisi. Naelewa kwamba wengine wetu tumekuwa katika hali mbalimbali, lakini asubuhi hii ni asubuhi ya maana sana ambayo Mungu ametupatia tena. Wale ambao wanasikiliza kutoka kwa kipindi chetu cha Pendo TV, nataka kuwashukuru sana kwa kuwa na sisi kila wakati, na hata all the reactions you always give up by calling your phone. I just want to thank you so much for those calls. They encourage me, and I'm sure you are also encouraged wherever you are. A number of people have been asking for pay bill to see how they can be able to support this. But I want to request you that at least by the end of tomorrow's view, We shall have a pay bill down there so that you can be able to stand together with us in this program that is touching so many people in Western Province, Nyanza, and even Uasin Gishu. Thank you for supporting us, and thank you for continuing to support us in this program. Last week, we talked of the causes of limitation, and maybe we talked of some of the causes of limitations. We talked of three of them. The first one was being up in wrong company can be able to bring up a limitation in your life. Number two, curses can bring up limitations in your life. And number three, you are seeing ignorance can also bring up limitations in your lives. This week, we shall go ahead a bit. We are going to talk on how to break through your limitations. How to break through your limitation. We have seen the kind of limitations we have, but today we would like to pass up through and see how we can be able to break through our limitations. I'd like us to read up the book of Luke chapter 14. Luke chapter 14, labda kitabu cha Kiswahili, yule ambaye ana Kiswahili anaweza kutusomea. Luke chapter 14 from verse 28. Okay, Biblia inasema kwamba maana ni nani katikati yenu? Maana ni nani katika ninyi kama, hebu Kiswahili soma tafadhali.
Luka 14 mstari wa 28 nasema, ni nani miongoni mwenu ambaye kama anataka kujenga nyumba hakai kwanza chini na kufanya makisio ya gharama aone kama ana fedha za kutosha kukamilisha?
Hebu sema tena.
Ni nani miongoni mwenu ambaye kama anataka kujenga nyumba hakai kwanza chini na kufanya makisio ya gharama aone kama ana fedha za kutosha kukamilisha?
Haleluya. Yesu hapa alipokuwa akiyafunza watu aliuliza swali moja ya kwamba ni nani katikati yenu ambaye ana mpango wa kujenga mnara, kujenga nyumba, kufanya biashara, kufanya maendeleo, asiyeketi chini. Haleluya. Na ahesabu gharama. Bwana asifiwe sana. In other words, Yesu alikuwa anasema kwamba watu wengi hawakamilishi miradi yao kwa sababu hawaketi chini na kuwa na mipango miema. In other words, Yesu pia alikuwa akisema kwamba hapendi watu wanaoanza miradi fulani na hizo miradi zisikamilike. Ndio hapa sasa anaketi kabisa na wanafunzi wake, anatuelezea pia vile tunavyoweza kufaulu. Maana alisema kwamba watu wengi hawafaulu maana hawana mipango. Bwana asifiwe sana. Hawapangilii mipango zao, wanaanza miradi zao bila mpango. Ndiposa akasema kwamba limitation kubwa kati ya Wakristo, limitation kubwa kati ya watu wengi ni kuanza miradi, ni kuanza mambo bila mipango. Tuko hapo? Na ndio sababu labda hawa watu hawana upenyo, ndio sababu hawa watu hawafaulu katika mipango zao.
Lakini mwaka huu jinsi vile Yesu Kristo anatuarifu, tuna uhakika ya kwamba tutafaulu kwa mipango zetu, maana mwaka huu tutaketi chini na tupange mipango. Mwezi wa Januari huu ambao watu wengi ambao watafaulu, watu wengi ambao watafaulu katika miradi zao, watafaulu katika mipango zao, ni wameketi chini, wanakaa chini na wanahesabu gharama kabla waanze. Bwana asifiwe sana. Kuhesabu gharama. Ambia mtu kwamba kuhesabu gharama.
Kuhesabu gharama.
Bwana asifiwe sana. Ninajua kwamba watu wengi wangependa wafaulu, watu wengi wangependa wapate upenyo, lakini mawaidha ya Yesu Kristo ambaye yeye hashindwi, ambaye yeye hahusiki na watu ambao wanashindwa, ambaye yeye ni yule ambaye atakayetusaidia tupate upenyo, anatuelezea kwamba njia moja tu ya kupata upenyo ni njia ya kuwa na mpango rasmi. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Akaambia kwamba ni nani katikati yenu asiyekaa chini na ahesabu gharama kabla aanze kujenga jengo lake, kabla aanze kufanya kile ambacho anataka. Akaeleza kwamba mtu ambaye ana busara, mtu ambaye ana elimu nzuri, mtu ambaye atapata kupata upenyo, mtu ambaye atapata kufaulu kwa jambo lolote atakalofanya mwaka huu, lazima awe mtu ambaye anahesabu gharama. Bwana asifiwe sana. Na mwaka huu tuko tayari, tuko tayari kuhesabu gharama, tuko tayari tukae chini, tuko tayari kufanya mipango zetu. Sema amen. Haleluya. Mnaelewa ya kwamba njia moja tu ile ambayo itatufanya kufaulu, tumeona sababu gani? Tano ambazo zinaweza kutusaidia ili tupate kupata upenyo katika limitations zetu. Bwana asifiwe sana. Kirudia kidogo, tutasema kwamba number 1 was have a consistent relationship with God. Number 2, give yourself to prayer and fasting. Number 3, live a holy life. Avoid sin by all means. Number what? 4, give yourself to hard work and commitment. And then number 5, place your hope in Jesus Christ and do not trust upon your abilities. Mambo haya matano tumesema kwamba kabla tuanze mipango yetu, kama tutapata kufaulu mwaka huu, kama tutapata kupita katika zile limitation ambazo zinatuweka chini, lazima tuzingatie mambo matano haya, alafu tunapoanza kufanya mipango zetu, Mungu atatupatia kufaulu katika mambo yote. Sema amen. Hebu tusome pia mstari mmoja kabla tuangalie mambo ya Yesu Kristo haya katika kitabu cha 2 Kings chapter 7 verse 3, from verse 3. Napata hadithi hapo moja ambayo kulikuwa na watu walikuwa na kisingizio, kitu ambacho kilikuwa kimewafunga, hawangepata upenyo, walikaa katika shida, hawangepata upenyo wao. Lakini kulingana na vile walivyokuwa, walikuwa na mpango, wakaanza kujipangia pale, wakapanga, wakazungumza, wakakaa chini na kuzungumza na kufanya mipango jinsi vile wangefaulu na kupata upenyo wao. Hebu tusomee Kiswahili tafadhali katika kitabu cha 2 Kings from verse chapter 7 from verse 3.
Wafalme wa Pili 7 mstari wa 3 inasema, basi kulikuwepo na watu wanne wenye ukoma katika ingilio la lango la mji, wakaambiana, kwa nini tukae hapa mpaka tufe?
Mstari wa 4. Kama tukisema tutaingia mjini, mjini kuna njaa, nasi tutakufa humo. Kama tukikaa hapa tutakufa. Kwa hiyo twende kwenye kambi ya Waaramu na tujisalimishe. Kama wakituacha hai tutaishi, kama wakituua basi na tufe. Mstari wa 5. Wakati wa giza la jioni wakaondoka na kwenda kwenye kambi ya Waaramu. Walipofika mwanzo wa kambi, hapakuwa na mtu. Mstari wa 6. Kwa kuwa Bwana alifanya jeshi la Waaramu lisikie sauti kama ya magari ya vita, farasi na jeshi kubwa, kiasi kwamba waliambiana, tazama, mfalme wa Israeli ameajiri mfalme wa Wahiti na mfalme wa Misri kuja kutushambulia sisi. Mstari wa 7. Kwa hiyo wakaondoka na kukimbia wakati wa giza la jioni na kuacha mahema yao, farasi wao na punda wao. Wakakimbia kuokoa maisha yao na kuacha kila kitu ndani ya kambi kama kilivyokuwa. Mstari wa 8. Wale watu wenye ukoma walipofika mwanzoni mwa kambi, wakaingia kwenye mojawapo ya mahema wa dhahabu na nguo, wakaenda kuvificha. Wakarudi na kuingia katika hema jingine na kuchukua baadhi ya vitu kutoka ndani yake na kuvificha pia. Mstari wa 9. Kisha wakaambiana, hili tutalolifanya sio jema. Hii ni siku ya habari njema, nasi tunakaa kimya kama tukisubiri mpaka mapambazuko, maafa yatatupata. Twendeni mara moja tukatoe habari hizi katika jumba la mfalme.
Hallelujah. Praise God. Tunapata hapa hadithi ya watu ambao walikuwa wamefungiwa, wako na limitation, hawangeweza kwenda katika mji wa Syria. Na huko Syria ndio tulikuwa na njaa, lakini Wasamaria walikuwa wamefungiwa nje. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wasamaria walikuwa wamefanya nini? Wamefungiwa nje, hawangeweza kuingia katika mji wa Samaria, wa Syria, mahali kulikuwa na chakula. Kwa hivyo walipatikana kwamba wamefungiwa nje, walikuwa na limitation, kulikuwa na wall ambayo ilikuwa pale, hawangeweza kuenda through, maana walikuwa watapigwa ama watauawa wakijaribu kwenda kule. Bwana asifiwe sana. Haleluya. So walikuwa wamezingirwa. Halo, sema kuzingirwa. Bwana asifiwe sana. Wamezingirwa, hawawezi wakatoka, hawawezi wakaingia. Chakula hakiwezi kikaingia, chakula hakiwezi kutolewa pale katika ile mahali. Bwana asifiwe sana. Hebu tupate watu hapa, tupate kuzingira hapa na watu waelewe. Can you get up some few people come over? Tuone watu wanapozingirwa vile wanavyokuwa, ya kwamba hawawezi wakapita. Lakini jamaa hawa wakakaa mahali pamoja, wakazungumziana, wakaketi, wakazungumziana. Bwana asifiwe sana. Vile Yesu alivyosema, hebu tupate, let's get up. Some four people here. Come over here, come over here. Some four people over here. Bwana asifiwe sana. Eh? Hallelujah. Tunakumbuka hiyo hadithi tulizungumza wakati ule, si ndio? Hebu kaeni pamoja, pamoja hivyo. This one will be in the middle. The guy here anakuwa kwa middle, si? Hebu shikane mikono hapo hivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Samaria ilikuwa hivi, wako hapa wamezingirwa. Sema amen. Hallelujah. Na wamezingirwa na ukuta pamoja na majeshi ya Wasirian. Hawawezi wakatoka kwenda katika kununua chakula kwa market, na hawawezi kuingia. Chakula hakiwezi kuingia pale na chakula hakiwezi kutoka. Wakawa kwamba hii ni ukuta ambayo ilikuwa their limitation. Hawangeweza kutoka na hawangeweza kufanya jambo lolote. Biblia inasema kwamba wakakaa chini. Jinsi vile Yesu alisema kwamba ni nani huyu anaye mpango wa kujenga mnara Asipoketi chini na kufanya mpango ndiposa ahesabu nini? Gharama. Basi hawa the lepers ambao walikuwa pale wako na njaa, wale lepers ni nani hao? Wa ukoma wanne wakakaa chini, wakazungumziana, wakaangaliana. Bwana asifiwe sana. Wakaangaliana vizuri hapa, wakaandika, wakasema, Bwana, sasa ni nini? Tuende nje tutakufa njaa. Tukae hapa tutakufa njaa. Basi mimi naamua kwamba na afadhali tuende tu. Bwana asifiwe sana. Tukikufa huko sawa, wakituhesabu vizuri tutaishi. Kwa hivyo sisi tunafanya mpango hapa, tunahesabu gharama yetu kabisa. Kama tutakufa sawa, kama hatakufa sawa, lakini sisi tunafanya nini? Tunaenda. Sema amen. Tunatangaza siku ya leo, usiwe na hofu, usiwe limited na jambo lolote. Jambo lolote ambalo linakulimit, hiyo fear, hiyo uoga ambayo inakugusa kila wakati kutoanza jambo fulani, uoga huo siku ya leo unakwisha. Maana hawa the lepers, hawa wa ukoma ambao walikuwa na upungufu mwingi, waliamua ya kwamba hawatakufa njaa kwa kukaa mahali pamoja, lazima wajaribu na watafaulu. Sisi vile vile mwaka huu tunasema ya kwamba hatukai tu pale tukufe njaa, hatukai tu pale tukufe na umaskini wetu, hatukai tu pale tukufe vile tulivyo. Siku ya leo mwaka huu tunaamuka, tunakaa chini, tunafanya mipango na tunaondoka nje. Haleluya! Tunaondoka nje. Tunasema tutaondoka, tunasema tutaondoka, tunasema tunaondoka. Hata iwe ukuta wa aina gani, sisi tunaondoka. Na hao wakakumbuka mchezo mwingine uliokuwa kwamba Lukaka Lwatinya. Bwana asifiwe sana. Kilikuwa kimeumana. Bwana asifiwe sana. Wamesema hamuondoki. Wamesema Kefa hauondoki. Wanasema hauondoki. Bwana asifiwe sana. Lakini tukakaa chini sema kwamba tutaondoka. Hamuondoki kwa maskini, tutaondoka. Hamuondoki katika hali hii, tutaondoka. Sema amen. Haleluya. Hauwezi kufanya biashara hivi, tunaweza. Hii ndoa itakuwa ngumu, haitakuwa ngumu. Bwana asifiwe sana. Mwaka huu tunasema hata kama Lukaka Lwatinya. Aha. Haleluya. Hata kama mambo yamekuwa namna gani, hata kama adui ameshika, ngoja kwanza, bado tutaondoka. Nani amwambie mkae? Sema amen. Haleluya. Hata kama iko ngumu namna gani, tunasema mwaka huu tunavuka, mwaka huu tunapenya, mwaka huu we succeed in the name of Jesus Christ. Haleluya. Mara nyingi shetani amekwambia kaa tu pale, usianze biashara hivyo. Kaa tu hapo, hiyo marriage itaanguka. Kaa tu hapo, hiyo hali itakuwa mbaya. Kaa tu hapo, hiyo ugonjwa haitapona. Lakini tunasema shetani ni muongo. Na udhaifu wetu huu tunaondoka. Na udhaifu wetu ambao tuko nao tunaondoka. Na udhaifu wetu ambao tuko nao hatakufia hapa, tunaondoka na udhaifu wetu. Wale wanaokoma, wale vijana ambao walikuwa na ukoma, walisema hata kama tuna vidole, hata kama tuna vidole vya mkono, hata kama tuna yoyote, lakini tuna mdomo, lakini kuna mawazo, lakini kuna akili mzuri, lakini kuna nia nzuri, tutaondoka. Jamani, tunasema kwamba haijalishi kama wewe ni kipofu, haijalishi kama wewe hauna mikono, haijalishi kama wewe una upungufu wa aina gani, upungufu wa pesa, upungufu wa hali yoyote, lakini tuna Mungu, tuna Mungu mbinguni. Tunasema haijalishi ya kwamba ni udhaifu gani ambao tuko nao. Tunaweza kuwa hatuna elimu, tunaweza kuwa hatuna pesa, tunaweza kuwa hatuna maarifa, lakini mwaka huu oh, tunapenya, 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 tunapenya. Hali yetu hiyo namna gani, tunapenya, maana kuna Yesu ambaye tunaomba, maana tuna Yesu anayetupatia nguvu, maana tuna Yesu anayetupatia nguvu ya kupata upenyo wetu. Philippians Chapter 4 verse 13. He says, we can do all things. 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 We can do all things through Jesus Christ who gives us strength. Hallelujah. Huenda hatuna strength sisi wenyewe, hatuna nguvu sisi wenyewe, lakini tuna Yesu atakayetupatia nguvu ya kupata upenyo. Hallelujah. Kwa hivyo baada ya hawa jamaa kukaa chini, nakumbuka Luke 14:28. Bwana asifiwe sana. Yesu akasema kwamba ni nani huyu asiyeweza kuketi chini? Kama anataka kufanya mradi wake akae chini ahesabu gharama. Bwana asifiwe sana. Hawa walihesabu gharama, na gharama yake ikawa kwamba hata kama ni kifo sisi tunaenda, hata kama tunaanguka sisi tunaenda, lakini ni lazima tupate upenyo. Sema amen. Na akasema Lwatinya, Lwatinya hapa, kaka Lwatinya hapa, kaka Lwatinya hapa. Bwana asifiwe sana. Mnaona vile ni mgumu, lakini na Yesu sisi tutapata nini? Upenyo. Haleluya. Jamaa yuko hapa ameraba kabisa, mnamuona eh? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Ambaye tunaamini ni kama Yesu Kristo ambaye tumefanya nini? Tumeamini. Na yeye akiwa na sisi atatupa nguvu za kupata upenyo. Sema amen. Ndio tulisema kwamba we must have a good relationship with God. Bwana asifiwe sana. Maana it's only God who can help us to have a breakthrough. Hallelujah. Okay, kaka Lwatinya. Kaka Lwatinya. Kaka Lwatinya. Kaka Lwatinya. I can't pass alone. Bwana asifiwe sana. But now I call upon Jesus. Hallelujah. Who is here now? We are saying go ahead of us. Bwana asifiwe sana. Kaka Lwatinya. Hebu jaribu huko tuone. Ila hata ngumu pia si rahisi tu. Yesu pia hatoki tu yeye, anapambana na mapepo. Anapambana na mapepo hapo. Bwana asifiwe sana. Hapo tuone sasa. Kaka Lwatinya hapa. Amen. Hallelujah. You see, we have gone through now because I have Jesus. May you be able to go through. May you be able to go through. Go through your projects. Go through everything you have. With Jesus, may you go through all those difficulties, all those hard situations. May you go through because we have Jesus who gives us strength. Hallelujah. Biblia inasema kwamba mipango zako zimeweza kuwa labda mwaka uliokwisha hasikufaulu. Kulikuwa na visingizio, kulikuwa na vitu, lakini mwaka huu umeamua kutengeneza uhusiano wako na Yesu. Want to stand with the Bishop Kepher in this path as he ministers the gospel on Pendo TV, as he ministers the gospel everywhere I want to go. I want to support him with the 50 shillings. I want to support him with the 20 shillings. It will be received with the thanks and blessing shall come back to you. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Katika jina la Baba, la Mwana, na Roho Mtakatifu.
Everybody say, everybody say, Amen.
Kila mtu aseme amen.